Akizungumza wilayani Kilolo mkoani Iringa, Waziri wa Viwanda na Biashara Innocent Bashungwa amesema
Serikali tayari tumefanya jitihada za kuhakikisha mnada wa chai unafanyika hapa hapa nchini ili kupunguza gharama za kupeleka chai yetu Mombasa. Kwa hilo ni moja, ni hatua nzuri na tunaendelea kusukuma ili mnada huo haraka iwezekanavyo uweze kufanyika hapa hapa nchini.
Katika hatua nyingine, Bashungwa amesema serikali iko mbioni kuboresha miundombinu ya barabara kwenye wilaya zinazolima chai ili kulinda ubora wa chai inayozalishwa nchini.
Serikali kwa kushirikiana na European Union kuna fedha ilikuja kwa ajili ya kusaidia uzalishaji wa chai, kuimarisha taasisi ya TRIT, lakini sambamba na hilo kuhakikisha tunatengeneza barabara kwenye wilaya ambazo zinalima chai. Mkakati huo unaendelea na serikali inatambua hilo kwamba ubora wa chai lazima kuhakikisha inapovunwa haraka iwezekanavyo inachakatwa.
Joseph Msungu ni mkulima wa zao la chai katika kijiji cha Kidabaga, akatoa kilio chake juu ya kiwanda cha kuchakata chai wilayani Kilolo ambacho hakijawahi kufanya kazi tangu kujengwa kwake zaidi ya miaka 20 iliyopita.
Athari tunazozipata kiwanda kutokufanya kazi, ajira kwa vijana, kwa sababu ukiangalia ongezeko la vijana tunakuwa wengi kila siku, ina maana kuna watu wanaoshindwa kuendelea na shule, tunaendelea kuwa tu mtaani. Kwa hiyo kama ajira kiwanda kingekuwa kinafanya kazi, maana yake ajira kwa vijana ingekuwa ni tatizo ambalo lingekuwa limeshatatuliwa.
Awali akitoa taarifa ya kiwanda hicho, mkuu wa wilaya ya Kilolo Asia Abdallah amesema
Na imekuwa ni kilio cha muda mrefu, Mheshimiwa Waziri, kama ambavyo tumetangulia kusema, bado lakini jitihada ziko mbioni kwenda kuhakikisha kwamba hili zao la chai linafufuliwa na kiwanda kinajengwa.
Kutoka mkoani Iringa, Mwajuma Hassani, EATV saa 1.